Shule kuna watoto wengi. Kwa hivyo mimi namwambia waziri Alice, tujenge shule kwa hiyo ekari 5. Ulisema mpatikana 5 acres. Kuna ekari 5 hapale, nataka tujenge madarasa 30. We build a whole new school. Sawa sawa. Huyu waziri atapanga, tutajenga hiyo shule. Hakuna haja ya kusumbua mheshimiwa wenu. Wacha mheshimiwa wenu atafute kazi nyingine ya kufanya na pesa ya CDF. Mimi nitajengea nyinyi shule hiyo. Sawa sawa. Tumeelewana? Na vile huyu Mutuse amesema ya kwamba niwasaidie kujenga ua ama fence ya hii shule. Wewe Mutuse, kwa sababu ndio mwenye kuuliza, nitakupatia shilingi milioni 5 ukuje uanze kujenga hii nini hapo. Si ndio? Tuendelee ama tuendelee? Si mnataka tuendelee na Kenya ama namna gani? Si mimi nimewauliza, kiongozi anachaguliwa kwa ile vitendo amefanya ama kwa sababu ako na sura mzuri? Si ile vitendo mtu amefanya ama namna gani? Na ndio mimi namwambia Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi hawana maono, hawana mpango, hawana sera, wanasumbua watu na ukabila, wanatuletea chuki, wanatugawanya because they have no plan. And that is why as a nation lazima tujipange vizuri. Hii nchi tunaweza kubadilisha in a very short time if we have leaders who have ideas, who have a plan, who have a vision, who have an agenda, and who can take us to the next level. Tunaelewana jameni? And I say that without fear of any contradiction. This is how we are going to change Kenya. Kenya haiwezi kubadilika kwa mambo madogo madogo, average thinking, mambo hii ya kawaida kawaida, normal, sijui nini, mambo ya ordinary. No, we have to change. We have to raise our ambition. We have to think differently if Kenya has to change. Tumeelewana jameni? Muteti, sema jambo. Huyu Muteti ndio chairman wangu, ni mimi nilimchagua. Yeye ndio chairman wa Special Economic Zone Authority.
Vijana hoi! Hewani, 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 hewani. Nikisema harambee mnaniambia tuta harambee. Harambee. Bila rais amemwaeleza tumekuja hapa sababu ya maendeleo. Rais amesema yeye amekuja Makueni kuleta maendeleo. Nyinyi mnataka maendeleo ama mnataka story? Mnataka maendeleo? Wakati anasema nataka maendeleo, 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 maendeleo. Ila ingine, Mheshimiwa Rais, tumeshukuru sana sababu ya hii shule yetu. Sisi watu wa Unoa tumefurahi. Pani mwezi mbaito pate mundu utekana ke ba Unoa tiwo ningi. Ona Mutula Junior mio ciana ci ba Unoa tiwo ningi. Ona Mutuse mio ciana ci ba Unoa tiwo ningi. Ona kwa ni okana ke ba Unoa kona langende. Ninera nesa niende alame kwa ciati. Alo akamba masiati mama ekiwebu ndekia wathingi atambite osia tiwo ningi. Nimukwenda Ruto aende ngire sosia asia kana kakele ka tutamu ka tutamu mbonile kwako tutamu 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 tutamu.
Wewe Bwana Kawaya, 1 minute kwa niaba ya hawa wengine wote.
Wapi mpatie salamu ya two term, salamu ya two term. Wapi Bwekse, wapi Bwekse, wapi Bwekse? Makueni mumeamua. Mmeamua. Mmeamua tusonge hii safari na William Ruto. Tujenge mabarabara, tufanye affordable housing, tuweke maji, vijana wasome, tupate kazi majuu, tupate stima. Basi mimi nawaambia safari ndio hii na hatuwachwi nyuma. Jambo la pili, hapa ukiangalia tuko na Waziri Mutua. Hapa ukiangalia tuko na PS Terry Mbaika. Hapa tuko na MD Mainga. Hapa tuko na PS Mweke. Mimi niko na list ya watu ambao wamewekwa katika nafasi. Ni Mkamba si Mkamba? Basi tuendelee namna hiyo na tutasonga na hii serikali. Ya mwisho, ya mwisho, Akamba tuje ngimela twene.
Tukatete kwathwa kiwu kiuthauka ukia wandu kaengi manakuwi na nzaa uiwa kiwu kikithauka aiuwe ngima ingi nziangango we kangutabia yangimela wene kiwu kiki uthauka ni uvindu wa vata kikatwika kikekiwa museka laini kikatwika cha uthamba. Asanteni sana.
Mbunge Bwana Joshua Mwalyo wa kutoka kule Masinga, mpigeni makofi. Niko na mbunge Fabian Chule, mbunge wetu wa Kangundo, mpigeni makofi. Niko na Madam Zilani, commissioner wetu wa JSC. Niko na Mama Mutinda, yeye ni senator mteule kutoka hapa Ukambani. Niko na Damaris kutoka Kemri, mpigeni makofi. Niko na Terry Mbaika ambaye pia ni PS. Haya, wewe Terry, enda simama hapo uongee. Na mimi naona uko na network hapa kidogo. Meanwhile, niko na ndugu yangu Bwana Kisoi, yuko hapa, alikuwa mbunge wetu, mpigeni makofi. Niko na Jonathan Mueke, mbunge, yeye ni PS wangu wa mambo ya livestock. Haya.
Ngoja nimwambie sasa ni hivyo. Rais, sisi tunafurahi sana. Leo umekuja kukaa na sisi huku Makueni. Na sisi tunasema asante sana, na tuseme sisi kama watu wako wa mkono huku Makueni tunafurahia sana kwa sababu tunajua unatupenda cha ukweli. Tukiongea na wewe unasema sisi, mimi siwafanyii maendeleo kwa sababu ya kura, lakini sitakubali Wakamba muachwe nyuma. Na mimi kama mtu wa hapa, sisi tuache kudanganywa. Twasasia chia githai kikata kinyenyawa na itwe watu nthini pe muyo kwivayanza na ithe twi vau nthini pio silikalini uyu wa William Ruto, na ithe twi mwatho undu umwe twi mwatha ati kutumia iliko isi tutaithie tukunaa kula indi tiwa tutumie kiliko twasie indi twitewa chati kana twiona maendeleo tiwa ithi andu makaiti twina muyo nundu itukwatie lelu witu wa kuma ukia chuasini cha Mbeke. Na leo tukiongea amesema ile alipitia ya Chuasini, Kalongo, Kikoko, hiyo ndio anajua, na uliona ilikuwa mbaya. So ametuahidi pia hiyo anaiweka ndani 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 kabisa. So next time akikuja pia hiyo atakuja tuzindue, tuendelee vizuri. Na nyinyi vijana ndio tuko wengi sana, to take advantage ya ile opportunity serikali imetupatia. Opportunity kwa ground, si nyumba iko pale. Tumepatana na vijana wengi wakifanya kazi hapo. Opportunity kwa mtandao na pia majuu. Watu wanaenda huko nje kufanya kazi, wanalipwa na madola. Na sisi pia tusiachwe nyuma. Tuitewa bongo, tuitewa chati, tuitewa tuiwa tuikwo, tuikwo bio. Ende tiwa nyande software. Asanteni sana, Mungu awalinde.
Caleb Mule, mbunge wetu wa kutoka kule Masaku. Nyinyi mnajua Machakos Town? Mbunge Caleb Mule yuko hapa. Niko na Philip Mahinga, managing director wetu wa Kenya Railways, anatoka hapa Makueni. Na hawa wadosi wengine wote, na sisi wote ni timu moja. So watu wa Makueni tumekubaliana? Tutatembea pamoja ama mko na plan nyingine? Tuko pamoja? Pamoja kabisa. Tutatembea pamoja. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Kwanza nyinyi vijana, mimi niko na maneno yenu. Sawa sawa? Mimi sitaki kusema. Oh, huyu Junior ananikumbusha ya kwamba pale kwenye hiyo soko kuna wafanyabiashara watatolewa pale na lazima tuwapange mahali mbadala, yani an alternative. Si namna hiyo? Sasa Alice, wewe waziri wangu Alice, tutapanga na contractor wako ili tuhakikishe, Alice ndio huyo waziri, tutapanga na contractor wako ili wale wafanyabiashara wa pale tuwapange mahali hapa ndio waweze kuendelea na biashara yao wakati tunawajengea soko. Sawa sawa.
Bas Makueni, mimi nimesema asante sana bwana. Sasa mimi ni mtu wa kulala huku.